Ligi ngumu. Hii ligi yani mpaka tunafika mwisho ngumu sana. Ngumu.
Ugumu wake uko wapi hasa?
Ugumu wake safari hii. Da, umeona vilabu vilivyojiandaa?
Jiandaje?
Jiandaa vizuri sana. Da. Ya unakuta mwanzo mwisho ngadu kwa ngadu. Watoto wamekaza, sio tu wametoa wapi wale watoto. Kama yule beki mwenye minywele nywele sio vinywele vilastalasta, sio wamemtoa wapi yule mtoto?
Wanajeshi wale.
Sio mwanajeshi yule. Sema tu sijui wamemtoa wapi. Mtoto anakaza kweli kweli. Muona Dube akiingia hivi naye, Kia Azizi akitaka kupiga chenga zake zile anao.
Ndio maana JKT hiyo.
Akaza kweli watoto hawa, sio wametumwa na Simba. Inaona majamaa atakuwa anatufanyia ubaya bora ujue.
Nani?
Chawi chawi kishenzi hawa.
JKT hiyo? Au?
JKT unaona wanavyokaza? Sio wanafanya mazoezi ya mawe hawa.
Sisi wanajeshi wale.
Eti
Unaonaje bwana?
watakuwa wanafanya kama mazoezi ya mawe wale.
Lazima.
Mwanzo mwisho unaona wengine wana vipara, sijui wananyolewa vipara hao.
Si ndio lini ya jeshi hiyo?
Mwanzo mwisho, alafu mmoja akataka kukua kisiki kwa Ibrahim Bacca. Akamchukulia Ibrahim Bacca akamuona kama akamchukulia mtu wa kawaida. Kumbe hajui kama Ibrahim Bacca mwenyewe yani ile soja akamwambia wewe tulia mwenyewe mwamba.
Mwenzake.
Mwenyewe M ngapi K ngapi sifuri ngapi nazo hapa begani. Akakuwa kisiki pale. Maneno ya hapa na pale kurushiana, ambaye mwenyewe jeshi jeshi. Wewe acha bwana, watoto wamekaza kweli mwanangu. Ila mimi nikwambie hakuna vitu ambavyo naona ni vigumu kwetu sisi kama kwenda kucheza mechi kwenye hivi viwanja vinamilikiwa na watu hivi, alafu watu wenyewe wana vinasaba na upande wa pili. Mechi lazima iwe ngumu. Kama wewe JKT ule uwanja, wewe unaambiwa pale kwa haruhusi mtu yote kugusa mule ndani. Hata ile kukagua pichi mnapangiwa.
Kwa nini hiyo?
Wametanda kila kona. Washafanya ubaya bora wao pale, mambo ya namna gani?
Bwana kule umefikaje tena?
Wale si wana vinasaba bwana, wanashirikiana. Wewe unaona kuna wachezaji wangapi wa Simba wameenda pale?
Unataka kusema JKT na Ubaya Ubwela ni hapa na hapa.
Basi tulikuwa tunacheza na Simba wale wote, wote Simba wale JKT wote tulikuwa tunacheza nao. Aja tumepambana, ndio maana tumetoka sare, tunapambana na timu mbili unafikiri utatoboa? Yaani unapambana na timu mbili utatoboa? Unatoboaje?
Kwa jana mpaka kutoa drone kwa sababu nilikuwa nimepambana na timu mbili.
Timu mbili.
Ambapo
Na mimi nikwambie kitu kimoja,.
Umeona? Refari mmoja mzuri sana. Hawamtumii. Na kwa nini hawamtumii? Labda pengine sijui kwa sababu ni mtu ambaye kumuingia ukampa maneno yako ya kisiasa, sidhani inaweza ikawa ngumu. Kwa kwangu mimi naona marefari tu wabadilike, watatuharibia ligi yetu. Yeah.
Katika mchezo wa jana mliocheza dhidi ya JKT, wengi wamebeza kusema kwamba ule mchezo utakuwa umechezwa na CEO wa JKT pale. Unampata? JKT.
Sio kwamba atakuwa ameucheza yeye, yani wale wanakuwa wameshirikiana. Umeelewa? Kwa sababu moja kati ya vitu alivyovisema, alisema kwamba mtakwenda kushinda sehemu nyingine lakini sio kwa Meja Jenerali.
Kasema nani huyo?
Ye mwenyewe huyo uliyemsema Jemedari.
CEO. Nani? Ah, jemedari.
Jamaa ana roho mbaya yule.
Unataka kusema jemedari?
Ana roho mbaya yule jamaa. Kwetu sisi Yanga. Jamaa ana roho mbaya kushenzi.
Kwa nini sasa?
Haipendi Yanga yule. Yule. Sisi tunapokuwa tunapoteza yeye anasherehekea, ni kwake sherehe.
Anaweka shughuli.
Kwa hiyo ndio maana alikuwa yuko tayari kuhakikisha kwamba ile mechi ya jana sisi hatatu. Tushukuru Mungu tu wana Yanga, tushukuru Mungu kwamba pale tumetoka salama. Yaani basi tulikuwa tunakufa pale. Mtu yuko nyumbani kwake anazika mavitu vitu. Sikute kuna mamizoga kibao yamezikwa pale, saizi watakuwa wanafukua. Shukuru Mungu kwamba jana tumetoka salama. Hata hiyo alama moja alhamdulillah, Mungu mwema.
Kuna vitu vilifikiwa.
Kwa unawajua majamaa walivyokuwa washirikina. Jana sisi tunashuhudia, mimi niko pale naangalia. Tena mikoba ameshika kipa na chimba chimba chini pale anafukia fukia vitu. Kipindi kabla mpira kuanza anawaita wenzake njoni hapa ili wamzibezibe pale afanye yake. Anafanya yake papa anachimba anafukia. Ule si uwanja ule uwanja sio nyasi bandia ule. Afukua fukua anatia ubaya ubwela mule, kazi inaendelea. Kipindi cha half time dakika 45 zimeisha, na waita wewe wanangu njoni tumtoe mwali wetu, wanakwenda kumfukua mwali. Beki ile beki kilinda goli tunaita. Kafukua kilinda goli lisingie, wakaondoka. Kurudi katia ubaya ubwela baba shule hapo ishaisha. Hapo shughuli ishaisha. Kwa hiyo ndio maana unaona walikuwa na uhakika, wanajua kabisa kinachoenda kutokea ni nini. Mwanzo ukaona baada ya mpira kuisha sherehe zilikuwa ni kubwa mno. Wamefurahia, wamesherehekea. Lakini tunasema ndo mpira, ndo football. Yes, walijipanga kwa nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, wameweza kupata hiyo sare.
Kwenye kutoa sare ni kuna vitu vilichimbiwa pale.
Na ili nikwambie Mungu, kuna namna ambavyo marefali wanatakiwa wajifunze kwa Arajiga. Kwa sababu Arajiga sio refali ambaye labda alikuwa anakula muda wake kwa maslahi ya Yanga kama ilivyokuwa kwa wale wengine. Mpaka inakwenda dakika sijui ya ngapi huko wanawatafutia Simba goli dhidi ya JKT. Simuona namna ambavyo walikuwa wanawatafutia goli, kitu ambacho ilikuwa ni mtihani. Umeona bwana? Kwa kwangu mimi marefali wanatakiwa wajifunze kutoka kwake, kwa Arajiga.
Kiwango cha Chama unakizungumziaje? Wengi jana katika mechi ya JKT kumalizika, wengi walibeza na kusema kwamba Chama, na wachambuzi wengi pia walisema kwamba Chama sio mtu wa kuanza naye, kwa maana Chama dakika zake ni dakika 30, 20 ndio za kucheza yeye, kwa maana mpira wake ni wa slow slow, mpira wa taratibu, mpira wa haraka haraka hauwezi.
Shida ya watu wengi ni kuwa wanapanga, ni kuingilia kwenye shida ya watu wengi ni kuingia kwenye majukumu ambayo hayawahusu. Mwalimu ndo anakaa na wachezaji, mwalimu ndo anayepanga huyu aanze, huyu asianze. Wewe ukiingia kwenye majukumu ya mwalimu unakuwa sio mtu wa mpira na sio mwelewa. Clatous Chota Chama uwezo wake hakuna asiyejua. Ni mchezaji ambaye ni mzuri. Ni mchezaji bora sana. Hata kama ni mchezaji bora sana, kama unamuona jana hakuwa na mchezo mzuri, ni siku ya jana. Mbona wapo wengine wengi walikuwa hawako kwenye mchezo mzuri, lakini walikuwa wanapambana. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Chama Clatous bonge moja la mchezaji. Umeelewa? Na pia hata hawa wanaozungumza hao wanatuchanganya. Sababu mwanzo walikuwa wanasema Clatous Chota Chama anatakiwa kuanza hii game. Kwa nini kocha anamwanzisha nje Chama? Wakati ni mechi ambayo Chama anatakiwa aanze. Haya, kocha kamwanzisha, mnaanza kulalamika wewe itakiwa aingie sabu. Mnatuchanganya basi, hatuwaelewi. Kwa hiyo kama mnaona vipi, huyo Chama achaneni naye, mwacheni. Mwacheni, ni mchezaji mzuri na ni bonge moja la mchezaji ambaye atatusaidia wana Yanga. Yeah.
Kwa mwenendo huu wa ligi leo Simba kama akishinda itakuwaje?
Yeye atakuwa anaongoza
Utajisikiaje?
kwa pointi moja. Kwa kidogo kusema kwamba nitajisikiaje, hiyo ni hali ya kawaida. Yeye aongoze, lakini mwisho wa siku tutapambana. Ndio maana nasema ligi yetu sasa hivi imekuwa ngumu. Wana Yanga tusibweteke, tuingie kwenye mapambano kweli, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinakuonyesha kwamba ligi tunakuelekea ni nini, ni hichi kinachoendelea. Mwenzetu katoa sare huku na sisi tumekuja kukua kisiki huku tumetoa sare. Wakati ana sare sisi tumeshinda, tukawa tunaongoza goli, tunaongoza pointi moja. Umeelewa? Sasa hivi tunakuwa tunakunjana sasa. Yeye akishinda leo atakuwa na pointi moja juu. Akitoa sare tutakuwa tunalingana. Akiatimba hivi na hivi tutajua huko huko. Tutabaki pale pale. Kwa ndio
Licha ya akija akiongoza ligi, twende kwenye future na ubingwa akija akibeba.
nani abebe ubingwa?
Simba.
Abebe utoe wapi? Ubingwa achukue.
Hawezi kubeba ubingwa Simba. Ubaya ubwela huu.
Achukue ubingwa. Tushakubaliana nao, wao wanajenga kikosi. Yeye kaeni kujenga kikosi, si ubingwa wetu. Mwakani ndio mtatudai ubingwa.
Msimu uweze kuchukua.
Achukue ubingwa.
Wewe tushike na viwango vya wakina nani Mpanzu, Ateba.
Mpanzu si bwana cha Sambi. Ateba nani magoli ya baba mchungaji? Haya magoli ya baba mchungaji. Mimi nakwambia mfungaji bora msimu huu hapa Clement Mzize. Atakayefuata kwa magoli ni hao watoto wa baba mchungaji wawili, watafungamana magoli. Si magoli ya kanisa tunayataka.
Magoli kanisa.
Magoli ya kanisa si tunayataka. Dube magoli ya kanisa, Ateba magoli ya kanisa.
Kwa Dube pia wataki magoli.
Watachukua nafasi ya pili hawa. Nafasi ya kwanza Clement Mzize, nafasi ya pili magoli ya kanisa.
Mzize ashakwenda kwa shehe na mwenyewe pia.
Mzize huwezi kumkuta anaita. Ngoja nikwambie kuna utofauti wa shehe na hawa watumishi wengine hawa ambao wao wanatafuta majina hawa. Mimi kwanza mara nyingi huwa siamini kama wako katika mpango wa Mungu. Yaani naamini katika yale maneno Mungu aliyosema watakuja manabii wa uongo, ndio hao hapo. Kwani Mungu alivyosema watakuja manabii wa uongo, sasa alikuwa anamaanisha wana nguvu kweli? Ndio kama hivyo. Wale si ni waganga tu. Wale waganga wa kienyeji tu wale. Kwa hiyo ukitoka hapo unaenda kule, wewe umeenda kwa mganga wa kienyeji. Kwani usitoke hapo ukaenda kwenye kanisa lililojengwa na wazazi wako toka zamani? Na ukiingia mule sadaka yako ni 100, 200 mpaka 1000. Sasa unaenda sehemu unaambiwa sijui mafuta, hayo mafuta kwani usipeleke Muhimbili akaponye watu? Mafuta ukaende kuyagawa ukayauze? Nani kakudanganya? Unaambiwa watu leteni mchanga. Mtu anaenda kumaliza mchanga, mtu kaweka mchanga kwa ajili ya kujenga nyumba, yeye anaenda kuzoa mchanga, anapeleka kwa mchungaji huko. Sasa ndio wale wale unachukua viatu vya mpira unapeleka kwa mchungaji. Kwa mchungaji anaenda kutia nini mule? Waganga wale. Hao waganga wa kienyeji tu. Kwa hiyo ukiwa mchezaji ukienda kwa baba mchungaji una utofauti na JKT tu. Wachawi wachawi tu. Ukienda kwa baba mchungaji, wewe una utofauti na JKT Tanzania. Unakuwa umeenda kwa waganga tu.
Kumalizia, unawapa salamu gani watani wenu? Wanaanza kuongoza leo, unawapa watani gani?
Kwanza nawasema na wana Yanga kwanza. Wewe mwana Yanga popote ulipo, ni nafasi yako sasa kubadilika. Kama wewe ni shabiki, toka kwenye ushabiki, nenda kakate kadi yako.